Busu wenyu wawili hapo wako hapa.
We.
Unaweza tuonyesha ndio
Twendeni, kujeni muwaone.
Kwa tunataka tuongee tu na yeye.
tujue kama wako huku ama wako huku ama tutangoja.
Mkubwa, hakuna vile unaweza tusaidia.
Vile nimewaambia hapa
Kuna vile unaweza tusaidia tutoke.
hakuna kutoka. Kama ni kumuona mnamuona, muende. Wako hapa ndani. Hawa kotini watasema mambo yao.
Yes.
Mnasumbua watu wenyu.
Afisa.
Eh?
Mnasumbua serikali. Ndio hawa, ndio hawa.
Hapana.
Bucket imejaa.
Eh?
Bucket imejaa.
Bucket ya nini? Hiyo wewe kwanza hebu kaa huko ndani. Bucket gani? Hebu.
Hiyo bucket imejaa.
Bucket gani? Rudi huko ndani.
Sasa tukitaka kujisaidia kidogo tu.
Sasa mtu ajisaidie chini afisa.
Ah, kidogo kidogo nini? Kaeni huko ndani.
Kukueleza. Hiyo bucket imejaa, tutajisaidia wapi?
Bucket gani?
Hiyo bucket ya kujisaidia
Rudi huko, unauliza serikali maneno gani? Kaa huko.
Eh?
Kaa huko ndani. Na tusisumbuane.
Na huku tutaosha, na huku tutaoshewa.
Tusisumbuane. Nyinyi mtaosha.
Si wakuja
Eh?
Eh?
hapa tuongee tu tafadhali.
Kuja na huko.
Hakuna mtu anatoka hapa. Kama ni kuwaona, mnaone hapa.
No, wewe kuja hivi wasimame na huko tuongee na wao basi.
Walituambia ati ni sisi tutakuwa tunaosha ama ni wao wanaoshanga?
Hakuna
Si hii press ni ya kuongea na wao mkubwa.
kuongea, mnaongea na wao hapa. Nikiwa nimesimama hapa. Hawa ni wakora.
Guy, huyo ni Dave. Acha nione Dave.
Wewe.
Acha nione Dave.
Kaa huko.
Acha nione mkubwa. Mkubwa.
Yes sir.
Acha tuongee na David.
Hakuna, hakuna. Wewe nimesema wewe nyinyi wakora, mkae huko ndani.
Acha tuongee tu na Dave dakika moja. Si hatutoki.
Mnaongea nini? Wewe masaa inaisha. Nafunga mlango.
Nakwambia ukuje usimame huku funge hivi, wasimame huku waongee. Kwani shida iko hapa?
Acha tuongee.
Unataka kujaribu nini? Hawezi toroka hapa, hawezi toroka hapa.
Tuongea. Si mmoja mmoja tu tunaongea.
Haya, kujeni mmoja mmoja. Wewe kwanza, wewe kuja hapa. Haya, ongea na wao hapo.
Mkubwa.
David. Senior David.
Mnapeana nini hapa kwa mikono?
Hakuna kitu tunapeana, mkono iko pale.
Haya, mikono ndani, mikono ndani, mikono ndani. Wewe, unataka kupewa nini? Mikono ndani.
Saizi ni
Eh?
Semeni wewe, na hesabu masaa.
Sasa nilikuwa nasemaje?
Na hesabu masaa hapa.
Si nilijiomba pale nikasema ni
Eleza.
Hata huyo mkubwa.
pole.
Kuna mtu amekupiga?
Pole gani?
Ni makosa gani nilifanya? Nilisema pole.
Hiyo sio shida yangu, shida yangu
Hapana, lakini
Yangu ilikuwa ni request.
ongeeni hapo. Na masaa yangu, masaa ikiisha,
walitupatia tu.
Unapiga kelele.
masaa ikiisha nawarudisha ndani.
Unasema aje?
Ni afisa tu mwingine hapo alikuja akatupiga tu.
Ofisa, siongee na maofisa tu tafadhali tutoke.
Amefanya nini?
Alikuwa tu anatuharasarasa hapa.
Masaa inaisha, masaa inaisha.
We, inauma bwana.
Okay. Mkubwa, simjue venye yake itafanyika, mimi nitoke hapa. Hapa si pazuri. Hapa hata kujaoshwa, kujeni muone venye hapa kunakaa venye hata mkojo tu iko chini. Tukiwaambia watoe hii bucket hata
Acha kikota hata kabeti.
Ni sisi tunatoa ya nini? Hiyo ni uchafu yenu mnatoa.
na wengine si hapa wametolewa, si ile ingine tumeona ametolewa, mbona sisi hatutolewi?
Eh.
Mnatolewa na kina nani? Nyinyi kwanza nyinyi.
Elvis anasema ati ulikuwa na bangi.
Haya, harakisheni, harakisheni.
Ulikuwa na bangi?
Wallahi Mungu moja, mimi sikuwa na bangi. Mbona mnataka kuniwekelea mimi nilikuwa na bangi wapi? Mliniona na bangi wapi mimi? Mimi kuongea ukweli hata nani mimi hata sivutangi bangi mkubwa.
Bangi gani? Si uliangusha bangi pale? Uliangusha bangi.
Mimi walai
Huyu anauza na anavuta. Uze wewe, mambo yako kotini, mambo yako kotini.
uongo, true of God. Uongo, uongo. Walai ofisa anadanganyana, mimi hakuna kitu kama hiyo.
Mambo yako kotini. Mambo yako kotini. Kotini ataenda kusema hivyo hiyo maneno. Hiyo maneno ndio ataenda kusema huko. Tulimshika na bangi.
Mimi mkubwa hakuna bangi walinishika.
Anauza na anavuta.
Iko wapi?
Mr. Kibuye.
Na huyu anasema alikuwa gaidi amebadilika.
Hakuna bangi.
Wacha ni
Mimi sijatusiana ama nikaongea matope.
Haya wewe.
Mimi nimesema ni gaidi aliyebadilika.
Na masaa inaisha, masaa inaisha, masaa inaisha. Mumemalizana nifungia watu huko ndani, tupatane kesho kotini.
Ati kotini. Mimi nimefanya makosa gani?
Dave acha kulia. Sasa Dave nawe umeanza kulia na wewe tunatarajia sasa utusaidie ututoe hapa, unaanza kulia.
Haya, masaa imeisha.
Bwana mkubwa, simumrushe hata kama ni kachai.
Ni kama hawa watu nataka niwafungie huko ndani.
Inauma.
Dave sasa nawe unaanza kulia badala ujue vile utasaidika. Eh? Unaanza kulia.
Afisa, hakuna venye unaweza tutetea.
Haya, harakisheni, harakisheni, dakika ni mbili,
Eh?
Mkubwa, tutetee.
dakika ni mbili. Dakika ni mbili, acha niongeze masaa.
Tafadhali tutetee.
Kesho kotini ni kumoto. Wewe unauza bangi na unavuta bangi.
Wewe wacha kutishia watu, wacha kutishia watu. Kusema kotini ni moto.
Sitishii watu. Sitishii watu. Haya, masaa inaisha, masaa inaisha.
Situwekewe bond basi, ni cash bill.
Hebu tupe nafasi tuongee na wao.
Bondi ya nini?
Cash bill.
Hapa afisa, hapa niko kazi.
Ya nini na mimi hata sina
Hapa niko
Hebu tupe
makosa.
kazi.
nafasi tuongee na wao.
Kashi bill ni ya nini?
Si tutakienda kotini
Amekataa bro,
Hapa hakuna
eh?
nimejaribu kuongea na usiwezi,
mtu anaenda.
Hakuna cash bail,
amekataa.
Kwa nini?
hakuna cash bail, hakuna bond.
Kwa nini? Kama mimi ni nini unasema nimefanya?
Wewe makosa yako, eh?
Mimi sauti yangu nimekuambia usini mistake kwa kuongea sauti. Mimi sauti yangu inakuanga hivyo.
Makosa yako wewe utaambiwa uko kotini. Tumeongea pale.
Si nimeongea nimesema usini mistake kwa kuongea na sauti uone kama nakugombanisha. Ni sauti inakuanga kubwa.
Sasa unanileta ndani.
Hiyo sio shida yangu. Hiyo sio shida yangu.
Sasa sauti yangu inaweza fanya uniweke ndani Eh?
Hiyo sio shida yangu. Hiyo sio shida yangu.
Kama mkubwa amenielewa, mbona umeniweka ndani?
Nakwambia Masaa ni kama inaisha hapa.
Sauti.
My God.
Masaa inaisha hapa. Fanyeni haraka. Hiyo sio mimi sikuwa na ninyi mlikuwa muongee na yeye. Ongeeni hapo. Dakika ni 2.
Sasa mkubwa amesema nime bangi gani? Mimi hata bangi navutanga, hata najua venye inatokanga, hata najua ni pesa ngapi.
Sasa kulikuwa kumekulwa huku.
Mimi hata chakula kutoka nikuja hapa. Kutoka hiyo masaa walinichukua wengine.
Sasa naona nataka kwenda, hao wanaenda mbali. Tunahitaji chakula, maji, na naona kama wewe unataka kwenda.
Kuna watu wenu
Sasa watu wetu ofisa, wewe ndiye my brother ukiwa hapa.
My brother nini?
Si chuki iko hapa.
Hiyo sio shida yangu. Hiyo sio shida yangu.
Eh? Ni safi tu kwa roho safi. Wewe sikatai kama kuna makosa sijakataa.
Nyinyi maabusu. Mtakaa huko ndani.
Hatujafika.
Nyinyi maabusu.
Lakini hatujakuwa maabusu bado.
Naona masaa inaisha.
Hatujakuwa maabusu.
Nataka kurudisha hao watu hapa ndani.
Eh?
Nataka kurudisha.
Wacha tuongee tu nao.
Acha tuongee na watu.
Haya,
Mkubwa, kwani
Watu wengine si at least mtu
mnaongea na
washukiwa hawananga rights?
ajieleze pahali kama tunaweza sikizana kitu yake inaweza tolewa kama pesa.
Haya, sikilizaneni. Sikilizaneni.
Kwani washukiwa wananga rights?
Tulia tu.
Msikizane hapo.
Tulia tu utanini utatoka.
Amka bro, wacha kupiga magoti.
Amka Elvis.
Mimi nauliza kwani washukiwa wananga rights zao?
Utapiga kanisa ukitoka.
Hii maneno ni kitu kidogo sana.
Usijali.
So msikuwe na wasiwasi hapo.
Nilikuwa naulizaje Doro?
Mimi hapa tutalala tukiomba mpaka milango ya gereza ifunguke.
Doro. Kuna ngapi? Unajua uko ni pesa.
Pana doro toa kitu maana tutoke hapa. Unaona hapa kuna kawe alafu hapo.
Sasa mimi ile pesa niko nayo na already haiko kwa mkono na pahali iko huwezi enda chukua.
Kuna ngapi?
Sasa 700 inaweza saidia na nini?
Kwa simu waambiwa kupe simu yangu toe hapo kuna 380 hapo kwa simu yangu.
Eh? Elvis yako na 380, mimi niko na so saba.
Hii kesi unaona kama inaweza kuwaje kotini?
No, msiwe na wasiwasi na vitu kama hivi. Oh, mimi naona mkae hapo.
Aje mkubwa.
No, ngoja tu.
Tulale.
Ngoja.
Afisa, masaa inaenda na nafaa niende hapo.
Mkae hapo. Unaona? Hiyo Ndoro, si ungoje niongee.
Ofisa, unaweza kuja nikwambie kitu hapa kwa masikio?
Malizeni, mimi shughuli yenu nishamaliza. Kazi yangu ni kuwarudisha ndani.
Sasa nimalize ile kitu naongea.
Sawa, ready.
Hii maneno ni kitu kidogo sana. So nyinyi mkae hapa. Hamtakufa siku moja.
Kweli.
Tunaenda kotini. We will be there. And
Sasa koti mimi nitaenda kufaa kusema nini?
staki no, haina shida, we ngoja. Unaona? Hakuna kitu itakufanyikia ama tunaenda kutafuta vile mtatoka hapa. You see?
Aya, itafuta niwe tutatoka hapa.
Mkesi mkiwa mnatoka nje.
Dakika ni 2, dakika ni 2, dakika ni 2.
No. Unaona? Nawaambia hiyo maneno nimeona, ndio maana unaona nimenyamaza hivyo. Sijanyamaza kwa ubaya. Najua kile kinaendelea. And msiwe na wasiwasi nyinyi. Mkae hapo. Tunaenda kutafuta vile mtatoka huku. Kama ni kwenda hivyo nini mtaenda mkiwa mtoka in, but mtatolewa after mmeenda kotini kesho. Tutakuja na senior.
Sasa
So tutakuja.
Swa mkubwa. Basi siwaambie watu.
Unajua huko hakutakuwa na hiyo nini, hiyo kiburi wako nayo huko.
Masaa inaisha, masaa inaisha. Nataka kurudisha.
From my station to huko iko mbali sana, unaona? So that's why unaona wanafanya hivyo, but I know what to do.
Afisa, ni kama
Mkubwa, siwaambie basi watutoe kwa hii, watuweke pamoja na wengine.
masaa inaisha. Kuna wewe ndani ndani ndani, wewe ndani ndani.
Mbona wanatuweka peke yetu? Sisi tu peke yetu.
Wewe ndani ndani haraka.
Nisaidie koti mkubwa.
Haya, koti gani?
Tuacha nisaidie koti. Sasa nitalala na baridi.
Koti gani? Ingia huko. Ingieni huko. Nyinyi maabusu.
Si uniwekee hii kofia.
Ingia. Ni kofia.
Niwekee hiyo sasa. Alafu
Ingia.
Mkubwa bye.
Ingieni huko ndani nyinyi maabusu.
viatu zangu ziko wapi?
Ingia. Viatu utapatiwa. Kesho unaenda kotini, utaenda na viatu zako.
Mkubwa bye.
Ingieni huko. Sawa
Bye mkubwa.
Okay.
kama kofia yako. Don't worry.
Utatuletea chai asubuhi?
Kitu ya kukula saa hii. Sasa hao mkubwa, acha niwabaie kitu.
Waliomba Paulo na Sila, waliomba milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza
Itafunguka. Na sisi tukiomba,
itafunguka, na sisi tukiomba
na sisi tukiomba itafunguka kwa jina la Yesu, itafunguka kwa jina la Yesu, itafunguka.
Sema ombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja miguuni pako.
Kubwa. Yes.
Yes, senior.
Kumeenda hivyo.
Iko hivyo lakini usijali, usiwe na wasiwasi wewe.
Okay.
Wewe usiwe na wasiwasi. So I think tunaweza ama kuna kitu ni kwenda tunaenda ama tunaongea hapo nje ama, but ile kitu nakwambia, hiyo kitu wanajaribu kukuambia hivyo ni pesa wanataka na wamekataa kuchukua pesa juu nimesimama hapo. Unaona?
Yes.
Corruption free is just, hiyo ni maandishi tu. Unaona? So ile kitu nataka nikwambie, usiwe na wasiwasi, watatoka, eh?
Tulipita hivi. Tulipita hivi.
Unaona? So hiyo isikuwe kitu inakupea stress. But what I know, hata nani, hata vile amesingisiwa ndiye alikuwa na hizo mabangi, utaenda usikie huko kotini wanasema aje na iko aje, vitu kama hizo, but ni pesa wanatafuta, hakuna kitu ingine. So ndio sisi tung'ang'ane tuende tutoe huyo jamaa hapo, hata kama tutamtolea bond, vitu kama hizo, but that it is very serious, usione tu hivyo.
I'm serious.
But najua unaona hiyo kitu wanajaribu kudeal na wewe, you are not the target. Wana ni target pale juu walijua obvious ningekuja na wewe na nimewapea time, unaona wao sio wao wanafaa kunioji, unaona, kuniambia sijui nini nini, wanajua vile hiyo kitu inafaa, but I've given them time, so wanachukua hiyo advantage. So ndio maana niliamua tu ninyamaze.
Okay.
But unajua kuna kitu nilikuambianga, lakini saa zingine unaonanga I'm against somebody, vitu kama hizo, unaona kama Mutiso, eh? Doro unasemanga one man army, hata hiyo nini yake bado atakuliwa pesa, atakuliwa pesa though atatoka.
Hiyo makosa yake ni gani?
Unaona alikuwa na sauti ya nini, unajua anawambia mdomo per pia si poa.
Shouting at the officer.
Yeah, shouting vitu kama hizo. You want, you know these people, ile kitu inakwanga the moment you want to prove them wrong,
Na tukienda pale kwa right.
The moment they want to prove you nini, you want to prove them wrong, they will prove you wrong before you prove them wrong. Unaona?
So inatakaga kunyamaza.
No, unaenda taratibu, sio ile ya kunini. Hata kama wako na makosa, but imekuwa kawaida yetu ama kawaida ya binadamu, unakuta mtu unafanya kitu unajua, yani you are right to speak, lakini ukiongea kwangu naona kama unaniingilia. Unaona vitu kama hizo.
Na sasa kama hiyo ya Doro sasa, unaona kama inaweza kuwa faini kama ya pesa ngapi?
Hapana, unajua hizo zinaandikangwa pale kotini. Hiyo inatokanga hivyo kulingana na ile makosa umefanya, sio eti aje, eh? Unajua hapo huwezi sema ati iko hivi na hivi na hivi na hivi before wafike wapi, wafike pale kotini. Tunaelewana?
Na ulikuwa umesema tusiende na Doro, sijui what happened. Kwani ulikuwa umeonyeshwa?
Ah, sio hivyo, ni vile saa zingine najuanga, unaona kuna vitu zingine wajua, mimi nikibishana na wao ni kama tuko the same level, lakini ukiona mtu kama huyo sasa wana revenge kwake, you see, wanajaribu yani ni vile alikuwa anajaribu kuonyesha ati wako wrong, hawatakangi hivyo, unaona.
Na hii ya Elvis nayo ya bangi. Sasa kuna vile anaweza jiprove yeye mwenyewe hakunywangi bangi. Ama kotini inakuangaje sasa?
Wajua alikuwa peke yake na hizo vitu ziko hapo, hizo unajua amewekewa na anaweza fungwa miaka mingi sana, you see. But before that najua hiyo kitu ni kitu najua. Unajua vile nilikuwa naona hapo wakisema sijui amepatikana na Statement yake hata ni vizuri, wacha kwanza nikushukuru. Unajua ningekuja pale peke yangu. Ha? Alafu nikuje nikueleze hiyo story yote, labda singeweza kukuambia ile kitu imefanyika. Na hata nilikuwa calm hiyo kwa sababu uliset hidden camera ukaiweka na pale.
Hata niliambia Champe akae hapo kwa dirisha.
Unaona?
Alikuwa anafanya tu hivi.
So unaona hiyo kwanza imesaidia sana.
God.
Na pale nimeona ni kama huyo nani wajua ameingia kazi juzi juzi.
Champe, congratulations.
Unaona yule jamaa ameingia kazi juzi juzi. Hata huyo CS ni kama hiyo station yao nimeona bado ni kadogo. Unaona? So labda amekuwa OCS wa kwanza kwa hiyo nini.
Nani alikupiga setup akakuconnect na yeye?
Unaona?
Najua pia huyo
No, hiyo ni mambo, it is a long story unajua. Kuna yule mtu ambaye unaweza fanya kitu ufikirie huyo mtu ako na wewe. Kumbe uko peke yako. You see? Yule mtu unapewa kusaidie, kumbe sio hata rafiki yako. You see? So ile kitu iko kushindana na wao sijui nini nini hivyo. Sio rahisi, but nimekushukuru sana kwa kuwa umekuja na hizo kamera zako. Saa zingine kuna sometimes zinakuanga of important kabisa, kwa sababu huyu vile wanasema sijui they are recorded sijui nini, na wako wanajua sisi tulikuwa tuna record hadi picha zao.
God. Hawakujua.
Watashtuka sana wakiziona huko. Unaona? Watashtuka wakiona kumbe walikuwa wamerekodiwa, na hivyo vile walikuwa wanaongea. Unaona vile anani address kama criminal, unaona? But hiyo kitu itakuja hivyo, unaona ukienda pale kuna vitu zingine you don't need to defend yourself, unaona? So hiyo maneno inaenda hivyo, but usiwe na wasiwasi.
Hata siwezi kuwa nao.
We enda ujipange uone vile utakuja kutoa. Unajua haiwezi toka huko bure. Hiyo ni kitu naacha nikwambie. Hata Doro haiwezi toka bure. So ni wewe uone utafanya namna gani ndio aweze kutoka. Wewe ndio ujipange hivyo. Lakini kazi utaendelea nayo. Mtu asikwambie ati wewe usiende na kazi, kwani au hiyo station karibu na kwako, kwani hawajui kazi unafanya?
Lakini juu sitaki hizo makesi za kushida tena nikiwekwa ndani. Na saa hii mkubwa unaelewa, we don't have anything. The only thing we have is just these cameras. Si poa kukibishana na hawa watu. Wewe unaniambianga pia.
No, au kimbizani na wao.
Kwa sababu I have to fear them wakiwa kazini because that was a proverb my grandmother aliniachia before aende.
Eh? Wacha nikwambie tena kitu, wacha nikwambie tena kitu kingine. Eh? Unaona hizo wanataka the moment utafunga hizo kamera hizi ndio watakunya hiyo kamera. Hata kama utafunga hiyo kazi, wache kuwe baadaye, sio saa hii. Juu saa hii wanakutishia hivyo ndio ukue mbali na kamera, ndio wakikuja kukuattack kukue hakuna hauna evidence, hakuna kitu unamulika, unaona? So hii bado, so unafanya hiyo kazi yako hivyo ni nini? Usingoje ati anakwambia askari gani amekuja kukushika na umekimbia, alafu anakwambia mbona ulikimbia? Unaona? Kwani nani anakaa hapo akingoja nini? Hmm? But wewe enda ufikirie.
Unajua mkubwa, ungekuwa hii area ni jurisdiction yako ningekuwa nafurahia.
Hmm?
Sasa unapata huku si kwenye umepostiwa, so huku unapata.
So hata vile anani address, unaona ni kama alikosa nini heshima kabisa, but we hope for the best.
I wish ungekuwa umepostiwa huku man.
Hmm?
Hii mashida ingekuwa inatusumbua hivi.
Hmm? Wewe utaenda ujipange. Hey. Hmm?
Na ni ukweli, unaona kama wanajuana na huyo bosi wako juu nimesikia akisema anapigia bosi wako simu.
Wacha ampigie simu, si kwani si amekuwa akipanda nini akipanga hiyo kitu, kwani ni uongo?
Ule mwingine mwenye alienda ama huyo mweni.
Hao watu ni wale wale, ni manguo wamebadilisha. You see? Mimi sasa hii siamini mtu. Unaona?
So sad man.
Ni wale wale tu, manguo ndio tofauti. Hmm? But wewe enda ukajipange, ujue utafanya namna gani ndio uende utoe hao majamaa.
Unless I talk to my people niwaambie my people. Right now ni kubaya because that's my team. Wako behind the scene now. Tukisema ni kuongea Hawapatikani, wako pale jela, na umeona wamewekwa, tukiona. Naomba tu tuweze kuwasaidia, although nitakuja kuwapea update kesho, tujue the way forward. Tomorrow taingia live na tutaweza kuongea, tu communicate, tujue the way forward. Wacha tufike kotini tuweze kusikia the way forward and then we are going to update you. Kwangu mimi guys ni kusema tu kwa heri, na mjue tunawapenda sana, na ningetaka pia hata ofisa atuambie kwa heri, tusalimie ndio at least tuweze kupatana kesho, kwa sababu nikiangalia saa hii naona giza imeingia, ndio hiyo, but we are hoping for the best. Officer, greet your people, man.
Yes. Okay, habari zenyu watu wetu. Juu hata mimi siku hizi mmekuwa watu wangu. Manake yule mtu ambaye anasimama na rafiki yako huyo ni rafiki, na nyinyi ni watu kama ni familia. Mambo sio kuzuri and mambo ni mengi and ile kitu mimi ningesema msimame na huyo kijana na hao watu ambayo wanajaribu kutuwinda washindwe katika jina la Yesu. Asanteni sana kwa kusimama na sisi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Yes.
Bye bye my people. Remember to pray for us and God will bless us. Na tuta overcome all these challenges zenye tunapitia. Kwa heri la kuonana.